Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ametufikishia na tukaweze kusikia neno lake. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru sababu wewe ni Mungu. Twasema sisi ni wadhaifu na ni viumbe vyako. Asante kwa sababu ulianza nasi asubuhi na tumefika wakati ingine ya kukusikiza na kusikia neno lako. Mungu, andaa masikio yetu, miili yetu ikaupokee hili neno lako, kwa sababu neno lako ni uhai. Na kwa sababu neno lako hukata kuwili, ni upanga mkali unolewapo kwa pande zote mbili. Mungu, acha ikatugawanyishe mifupa na nyama siku ya leo tukiwa tunangojea baraka zako. Mungu, kafanye kulingana na wema wako na ukaongee na kila mmoja wetu aliyekunja akiwa mgonjwa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kupitia neno hili wacha ugonjwa ikamwache. Kupitia neno hili waliokuwa wamefungwa wakaenda nyumbani wakiwa wanatangaza wamefunguliwa. Walio wana matarajio makuu, Mungu, katika jina la Yesu Kristo ukawaandie hiyo matarajio, na kanisa lako lote likabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Twasema ni asante kwa sababu ya siku ya Brigade, na wakati wanamalizia mwaka, wanamalizia wakati wao, Mungu, katika jina la Yesu Kristo ukambariki hata vikundi vingine vyote, na kulingana na vile wametenda, Mungu ukawatendee. Na ni katika jina la Yesu tuangojea kusikia kwako. Tuseme amina. Na tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Paminas Lukenya. Nashukuru kwa sababu ya kualikwa hapa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na mimi naendelea kutangaza injili ya Bwana kwa sababu aliniita na kusudi lake. Mimi nafanya kazi na polisi, na ninafanya kazi na makanisa, na ninafanya kazi na kanisa la Anglican Church. Nikiwa kule nje huwa natangaza neno la Mungu kwa sababu ameniita, aliniita kwa sababu ya hiyo. Niliitwa nikiwa kijana na nimekaa nikimtumikia kwa muda wote, na sijawahi muacha kwa sababu ati polisi wanatenda mabaya ama wameambiwa siku nyingine wapige watu miguu. Ninabeba bunduki, lakini si ya kupiga watu miguu, wala ni ya kuchunga watu na mali zao. Bwana asifiwe sana. Wacha niseme asante kwa wale wote tunahudumu na wao. Asante kwa mchungaji mwenye palisi hii. Aambiwe mimi nimeshukuru hata kupewa hii nafasi ya kuja kuhudumu katika kanisa hapa. Nimekuwa nikihudumu makanisa mingi, nimekuwa nikikutanyika kwa mikutano ya mazishi, maombolezo katika kaunti yetu ya Kajiado yote na kule kwingine, hata kaunti zile zingine zote tunakuwa tumeitwa. Kwingine pengine kuna mtu amekuwa akiniona mahali, tunasema ni asanti. Hata kukua katika hii madhabahu si kitu ya urahisi tu, lakini tunaona ni Mungu ameitana kwa sababu ya kusudi lake. Wale waliniita walikonektiwa na vile walipangwa sikujua mimi, na vile walipangana sikujua. Alinisikia simu, nimepigiwa simu, lakini nikasikia mwaliko na mwaliko huo nikakubaliana naye. Nilikuwa na mzimba siku hiyo, na kuna mtu tulikuwa tunasindikiza kwetu nyumbani. Nilikuwa nimetoka matanga ingine ya askari, nikarudi nikatoka hiyo nikakunja nyumbani. Naye nikiwa nyumbani nina katika hiyo maombolezi ya kwetu nyumbani, naye ndugu yangu akapoteza mke. Saa hii hajasikwa, lakini tunaenda kumsika Tuesday. Lakini nashukuru kwa sababu hiyo si kikwazo ya kushindwa na kukunja. Na nina huduma mingi katika station, police station zote hapa katika Kajiado, kwa sababu mimi kwa leo ndio nimetunukiwa hiyo jukumu ya kuongea na wao. Na kitu moja ningetaka kumuomba, hata kabla sijaanza kunena, wengi wamenituma salamu na wengine tunakuwaga na wao ofisi ile kubwa ya county headquarters. Waliniambia nikikunja niwasalimie, wale walijua mahali nitaenda Sunday. Mnasipokea? Leo asubuhi nilikuwa naongea na bibi, sababu mimi niko na mke mmoja tangu nizaliwe sijawahi oa mwingine. Hata kama wanaume tunaonaga wengine ni warembo, Lakini mimi kuna kitu moja nilijiambia, afadhali nione yule Mungu amenipa, kwa sababu hiyo ni dhahabu, na nikashikilia na sijakaa na yeye miaka 10. Mimi ni mzee na nimekaa na yeye over 34 years na ninaendelea kushikilia. Kwa polisi nimekuwa miaka 34 na Mungu amenitunukia na amenisaidia. Wakati dada yetu anatuambia tujiandikishe, tukitumainia Mungu atakuwa ametuweka hata next year. Wakati kama huu nashukuru kwa sababu kuna kitu anaongea, si maongeo tu anaongea. Kuna kitu anasema hata usijifanye kama hutaki kukua next year. Ni nani hataki kukua next year? Bwana asifiwe sana. Nani hataki kukua next year? Wale wa kuinua mikono, si niseme ama wako kuja kanisani, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sitaki kuongea sana, nataka kuongea dakika kidogo ndio at least tukue tumemaliza by saa 8 ama saa 8 na dakika 10 ikiwa injatembea sana, ndiposa tukue tumefanya vitu zote zile zinafaa. Nashukuru kwa sababu ya wana brigade. Madam Jerry Kihonge Kinonge, yes. Amekuwa akiongea na mimi kila siku na akanitumia mpaka wadhifa wa brigade ile wanafanya katika kanisa. Mimi nikiwa kule kanisani kwetu nilikuwa mwana brigade na nikarudi nikakuwa mwana lika, nikakuja nikakuwa mzee, na ninawatumainia na ninawaombeanga sana wana brigade. Najua kazi ya brigade ni kazi mzito kulingana na vile ililetwe na zile ratiba wamewekewa katika within one week haifanyikangi na haishangi. Inahitaji at least kama mwezi mmoja ndio waweze kuonyesha umahiri yote. Ndio unasikianga askari akipewa kazi anakuwaga ameonyeshwa umahiri kwa miezi 9 na kuendelea, na ndiposa aweze kufikia. Na tukifika kupewa vitu zingine hata cheo katika maofisi tunakuwa tumepitia mambo mingi ndiposa tuweze kuinuka na ndiposa tuweze kutoka katika uraia kabisa tukue katika askari. Kwa hivyo usifikirie ati askari hawakokangi. Pia mimi nimepitia njia mingi ndiposa niweze kufika hapa. Niseme tu nimepitia PCEA, nikasoma huko na nikasoma university katika Presbyterian University katika East Africa hapa Kikuyu. Mwalimu yangu alikuwa anaitwa nani? Ule anasimamia wote, Moderator wenu Mutai, na ninashukuru Mungu kwa sababu alifanyika kuwa moderator. Lakini by then nilikuwa nimemaliza shule na tulikuwa tunamuishi mema. Siku moja akunje apate. Ndiye alikuwa anasomesha Church History 1, Church History 2, Church History 3, na alikuwa anasomesha wale wote wanaingia shule. Na unashindwa ana concentrate anje na wako na mpaka na Paris. Lakini si Mungu anapeanaga neema hii. Tunashukuru Mungu kwa sababu tulimwambia utakuwa siku moja, na akasema huwa anatamani kukua mkubwa, lakini tukamwambia utakuwa mkubwa, na sasa ni mkubwa, na nashukuru Mungu. Mimi sitaki tuongee mambo hiyo yote, kwetu ni Kirinyaga. Lakini mimi nimepewa huduma hapa Kajiado County kwa sahihi. Na nimeongea mambo mengi. Ninashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo tuko pamoja na nyinyi. Nimekuwa nikihudumu hata makanisa ya PCEA, nimeenda katika functions za watu ya PCEA, nimeenda functions za makanisa. Yani niseme kama Kajiado peke yake, there is statistics ilifanyika one day ikapatikana iko na makanisa over 300,000 churches Kajiado County peke yake. Nimejaribu kwa sababu nimefanya na Methodist na nimehubiri katika Methodist Church katika karibu makanisa 10 na Anglican Church nimehubiri katika all over, kwa sababu nilianza na Manga, nikakuja Kajiado, nikakuja Rongai, nikatembea Isinya, nikatembea kwingine na nimezunguka, lakini ninajua kuna kusudi kubwa.
Mimi yangu ni itakuwa kidogo sana kwa sababu mambo hii huwa Mungu anailete kwa sababu ya kusudi na kiini ya mambo yote. Nikikunja katika theme ya mwaka hii, na mimi nikachukua introduction yangu nikasema kusimama kwa moto kupitia funiko la Armor of God. Bwana asifiwe sana. Kusimama katikati ya moto kuwa umefunikiwa na Armor of God. Bwana asifiwe sana. Na katika kusimama katika moto ni siku ya leo kama kanisa. Na kanisa tuko na vita na tuko na shida mingi sana. Kwa sababu ukiangalia kuanzia mlengo wa siasa, watu, polisi, watu wale wengine wanafanya kazi mahali wanafanya na wanabiashara na vitu zote zinafanyika katika maisha hii. Kanisa lapitia moto siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kosa kuona vitu mingi kwa sababu pengine sitokangi kwangu, ama kile kitu ninaonanga, ninaangaliaga runinga, nasoma vitu kidogo, ninakuwa limited kwa sababu sijawahi kusanyika na watu wengi na sijakuwa kwa watu katika upenyo ya watu wengi. Lakini kama sisi huwa tunapitia vitu mingi sana, na ndiposa mtu ajue vile vitu unaweza fanyia watu ama unaweza ingiana na watu. Siku ya leo asubuhi nilikuwa jana nikaambia Jerry naweza kosa kufika in time, lakini na hope Mungu atanifikisha mapema zaidi kabla hata sijafika, sijafanya kitu chochote. Na Mungu akanisaidia wakati nilitokea, nimebeba kambagi kangu na nikatokea katika barabara ya kuja Kiserian sababu naishi Isinya. Mtu mmoja amekunja na prando na akasimama. Kaniambia, ndugu yangu unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea Kiserian. Na najaribu kutafuta gari nione. Akaniambia hapana, gari ni ingia. Kaingia. Nikijiuliza saa nimetoka kwangu saa 1:30. Nikijiuliza nitafika Kiserian namna gani? Unajua nilifika Kiserian saa ngapi? Saa 3, saa 2 ikiwa na dakika 40 nilikuwa Kiserian town. Nikajipea kazi, nikaanza huko stage. Nikahubiria watu ya pikipiki. Nikakunja kwa hii barabara, hata nafikiri kuna mmoja wenu ameniona kwa barabara hapa nikihubiria watu ya pikipiki kwa hii barabara ya kuingia hivi. Nikahubiria na sijakosa kuongea na watu karibu 50 kwa leo, nikiwauliza kwa nini muendagi kanisa. Bwana asifiwe sana. Wewe umehubiria wangapi wakati unakuja kanisani? Ndiposa wasikaage tu huko nje. Unajua siku ya leo ni siku la kusanyiko la watu. Na ndiposa wakunje wainue Mungu na wamtukuse kwa sababu yeye ndiye Mungu. Na hakuna kitu tutachange katika maisha hii. Either unajiita wewe ni wa Presbyterian University, au ni wa Presbyterian Church, ama ninajiita wa Anglican Church, ama ninajiita wa Chaplaincy katika Kajiado County hii. Kuna jambo kubwa umetunukiwa na Mungu, lakini liko ndani yako, lakini halifanyangi kazi. Bwana asifiwe sana. Umelikalia, badala ya kulitoa likafanya kazi nyingine, wewe mwenyewe unasema ah. Bwana asifiwe sana. Sasa tukikunja kutoa pesa ya brigade na Mungu anisamee kwa sababu Jerry angeniarifu, ningejua ile kitu ni, ingawa mtu aendage mkono mtupu, nikasema wacha sitaenda mkono mtupu. Leo nilikuwa supposed kuhubiri katika function ya mtu mmoja amekuwa mgonjwa karibu 7 years. Na ni mimi nilikuwa na hiyo service ya kuhubiri katika Thanksgiving zake, na nilikuwa najua kuna kusudi kubwa Mungu alikuwa ameniita. Lakini katikati ya competition hizo nikawaambia hapana, wacha nitafute mtu anaweza wasaidia kabisa katika mambo hiyo ya Thanksgiving, na mimi nikunje nisaidie wale watu wamekuwa wakiniita, kwa sababu waliniita one on one. Lakini nilikuwa nimeoutweigh, nikaona kama ninafaa kukua katika hiyo function na, kwa sababu na mwenyewe tunajuana zaidi. Lakini nikarudi nikasema hapana, kwa wale watu siwanjui, siwache niende huko.
Nikaambia Mungu nisaidie nisome na nijue ile vitu zinafaa kufanyika. Katika jambo moja nilikuwa nime underline katika kusimama katika moto. Tukiwa tunafunikiwa na nguvu za Mungu na uwezo wake. Ni mtu katika kuamini kwake ana compromise. Ama nasema sasa mimi nilifika. Angalia sasa, uko na faith na uliokoka, na ndiposa hiyo, na tunasemekana neno la Mungu ni taa, lisifanyike kuwa la kuenda kule nje. Angalia mtu kama Hana wa Biblia katika 1 Samuel and chapter 1 and verse 1 to 17 to 20. Hana hakuwa na mtoto, lakini ameoleka wakiwa na mama mwingine tofauti kwao katika mume mmoja, na wamejenga familia pamoja. Hana mtoto, lakini ako na kikwazo kwa sababu ameoleka katika familia, na mama akiwa hana mtoto kazi yake ni kilio kila saa. Na Hana akafanyika kwa sababu ni mwanadamu, akapitia njia hiyo hiyo ya kilio kila siku, lakini yeye akakuwa mtofauti, akaingia katika nyumba la Bwana. Wakati yote wanaenda Silo, kazi yake ni kwenda kupiga magoti mbele ya madhabahu na kulilia Mungu mpaka analia, mpaka sometimes anainuliwa, kwa sababu kilio chake hakuna mtu anaweza ivumbasa wala angeifunikia. Bwana asifiwe sana. Na Hana akaendelea na njia hiyo, kwa sababu mpaka mke mweza anamuita we tasa. Wakati mama ameitwa tasa, anakuwa ameguswa mpaka moyo. Bwana asifiwe sana. Kitu moja unafaa kuinua ni faith, kwa sababu kukosa kukua na mtoto si kumaanisha Mungu hayuko na pamoja na wewe. Sometimes tunapitia mambo magumu. Magonjwa inakuja kwetu nyumbani. Watoto unapeleka shule wanakataa kusoma na wanaenda nyumbani. Na wanakurudia nyumbani wanakuambia baba, mama, sitaenda shule tena. Unafaa kuchukua kamba ujinyonge. Unafaa kuinua nini? Imani katika ndani yako. Na ndiposa hiyo imani ianze kufanya kazi ama igeuze. Hata chochote, hata mishale ile yote shetani anatutupia. Tunaambiwa nini? Tuinue na tushike mishale yote. Shetani wewe arusha mishale. Kazi yetu ni kushika. Tukivunja yote, tukipeleka katika simo la sahau. Lakini wewe unainua imani yako inakuwa kidogo. Shetani naye akitaka kupita na wewe, anapita na wewe. Inua imani. Dada yetu ametuambia tujiandikishe. Wakati kama huu na mwaka ikifika kama wakati kama huu, tutakuja kusimama tena hapa sababu ya brigade, na ukue na wale wameinua mkono na wapigie makofi. Kwa sababu kuna imani imejazwa ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Na si ati nyinyi nimesema ule huku inua mkono ati una imani. Pengine imani yako ni vile tu umeilalia na hapa chini, hutaki ionekane. Lakini hiyo ya kufichwa si taa. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wengi walikuwa wanasemaga polisi hawezi okoka. Mimi niliokoka nikiwa kakijana kidogo, na tukafanya Sunday school, na tukafanya ma primary school, tukaenda secondary school. Mama yetu na baba yetu wakati walikosa pesa, mimi nikaenda kutafuta kibarua Nairobi. Mungu akakutana na mimi huko. Na wakati niko huko, kwa sababu ya mimi nasemaga ni maombi, nikaandikwa huko kwa ndege siku moja. Nikafanya miezi kadhaa. Mtu mwingine akakunja na barua akaniambia, we bwana, kunja uandikwe kazi permanent. Na nikatoka nikaenda. Na nikakuwa nikaingia polisi hivyo. Lakini nilikuwa natamani kwenda kuendeshaga ndege. Lakini sio mpango yangu, hiyo ilikuwa mpango yangu, lakini si mpango ya nani? Ya Mungu. So siku ya leo nataka kukuambia hivi, inua imani ndani yako. Hana aliinua imani mpaka akapiga magoti hapa. Mke mweza akimuita tasa, naye bwana yake anamwambia, kwa nini unalia na mimi nakupenda kuliko? Hata anamkatia nyama, wale wengine wakikatiwa vipande mbili, yeye anakatiwa nne. Inapigwa mara ngapi? Mara ndufu. Kwa sababu alikuwa anamwambia ninakupenda zaidi na mimi unaona hata ninakaa na wewe kuliko mke mweza. Lakini Hana hakuona hiyo. Aliona Mungu ukafunika tumbo yangu na tukae katika maisha hii, nitakuwa katika hii madhabahu wakati yangu yote nikikulilia mpaka siku ile nitaona wewe.
Sikiza, Ayubu akasema hata kama nyama zangu zitaharibika, nitakuona wewe Mungu. Wewe unataka kuona Mungu lini? Wakati ni leo na kuamini ni leo. Sasa tuko katika hii moto. Na hii moto, Shadraka, Meshaki na Abednego si ati walijitakia kukua katika moto, lakini wao wanakutana na wao wakiwa wameinua Mungu. Wewe unakutana na wao na moto wakati unainua Mungu ama wakati unainua maisha yako? Kwa sababu watu wengi tunalilia kukua na maisha yetu peke yake. Na katika maisha yetu tunaiweka na tunaifunikia na tunaweka kakakuni ketu. Sitaki mtu mwingine hata aingie katika hii kakakuni kangu. Nashukuru kwa sababu ya wanabrigedia. Wakati wameniita, walikuwa wananiita kwa sababu walikuwa na kusudi na kuna kitu kingine walikuwa wanataka kuona. Na wapigia saluti kwa sababu kazi yetu ni kupiga saluti na kusema asanti na kusema yes sir, kama vile walikuwa wanasema pale nje na kule kwingine, kila mahali waitapo wanaitika na wanasema yes sir. Inua imani. Kitu ya pili, spiritual battles ama vita za kiroho. Vita za kiroho zinahitaji nini? The armor of God. Vita tunapigwa pande hii na pande hii, pande hii na pande hii. Jana nilikuwa nauliza na juzi nilikuwa naombea mtoto ya mtu fulani. Amekuwa mgonjwa for the last 3 years. Huyu mtoto akiwa shuleni alishikwa na shida. Anakaa, anaanguka. Wanafikiria ni kufaint. Wamekuwa wakienda mahospitali, baadhi ya mahospitali, baadhi ya mahospitali. Wakati tumekutana na wao, wakasikia nikiongea vitu zingine tofauti, sababu mimi mahali utanikuta hata nikiwa na walevi ninaongea neno la Mungu. Hata ukinikuta huko kwa watu ninaongea neno la Mungu. Hata ukiniona katika njia ya Kiserian ni utaniona nikiongea neno la Mungu. Nikienda kwa hiyo askari, hata wale wamesimamisha magari kule wakiitiza 50, naongea neno la Mungu. Usiseme ati ni wewe peke yake nitaongeleza neno la Mungu. Na mimi nilipewa hiyo kipawa ya kuongea kila mahali. Na sina anga shida. Nikipewa harusi nienda nikahudumie. Ninahudumu kabisa. Kwa sababu hiyo kazi naye ndio tulipewa. Wakati ninaongelesha hawa watu, wakaniambia tunahitaji maombi. Nikawaambia tutasimamisha maombi. Na tutaisimamisha in a different way. Vile wote unakuwaga umeumbika na vile unakuwaga umesimamisha maombi. Leo ni kuweka mchanga katika miguu hii ndio isitembee, ukuwe umefanyika muombaji ukiwa umesikwa miguu mpaka wewe mwenyewe unaisika miguu kwa mchanga, na ndiposa uone nani. Sometimes si kukaa tu na kufanya vitu, sometimes unaisifanya mpaka ile njia haijawahi fanyika, kwa sababu huyu Mungu naye anasema tumuite wakati huu, na tusipomuita wakati anapatikana, tutamuita wakati gani? Ama wakati nyama zetu zimekauka ndio tutakuja kuita Mungu? La. Huyo hao watu nikawaambia kuna spiritual battles zimepangwa, na spiritual battles zinakuwaga line up, na wakati zimepangwa line, kuna zingine zinakuwaga elevated na kuna zingine zinakuwaga under ranking. Kama vile unaonaga watu wanakuwaga. Na kama kule kazini kwetu tunasemaga kuna mdogo, kuna mwingine, kuna mwingine. On these ranks ni the same thing inafanyika. Nikawaambia tutaingia katika liamu. Siku tatu zimeisha. Nikawaambia mimi wacha niende nitafute what is the root cause ya this problem. Na si kwenda hospitali ndio itasababisha imponye, na si kitu fulani itaanza kufanyika. Nikawaambia hapana. Sasa wewe mama na baba, kazi yenu ni kutumbukiza miguu kwa mchanga, mpaka tuambie hii mchanga isikie neno la Mungu na liachilie chochote inaweza tumbariki, kwa sababu mtu anaitwa Jambesu. Mama yake hata alikuwa anandikilia, hata alikuwa anatoa testimony katikati yake. Ninataka kujua ni testimony gani mama yako anatoaga juu yako. Mama yake anatoa mpaka testimony ya mtu anaitwa Jambesu. Anasema nilimuita Jambesu kwa sababu nilimzaa kwa uchungu. Sasa wewe kama ulizaliwa kwa uchungu, pengine uliitwa uchungu. Kama mama yako alikuzalia kwa pombe, si unaitwa pombe basi? Kama alikuzaa huko malisoni ya ng'ombe, si unaitwa ng'ombe? Bwana asifiwe sana. Ama hizi vitu muoni?
Unajua kitu chochote iliwekwa katika hii anga iko mpaka wa leo, na unatembeaga naye kama kivuli yako, lakini ni mbaya. Kuna wakati ya kuibandilisha. Kanisa, wacheni niambie nyinyi, the time is now. Ujichukulie armor of God kama vile tumeletewa na wanabrigade. Na siku ya leo tukichukua this armor, tujitweke chochote, mishale yote mahali itakuwa inatoka, tutakuwa na a chance ya kusiresist, kwa sababu maisha hii tuko nayo si maisha tu ya kawaida. Na usinione ati nimefanya kazi hapa peke yake. Nimefanya kazi karibu Kenya mzima. Nimeenda mpaka huko akina Mandera, nimeenda huko mpaka akina Baringo, mpaka akina Turkana, nimeenda mpaka akina Coast, nimeenda mpaka kila mahali. Zile vitu tunaonaga ni mingi. Na makabila zile tuko naye ni mingi Kenya, na wana mila zao za uzuri ama za ubaya. Wewe chukua vile unataka. Lakini wao wanasemaga hizo mila ni zao na wanafanyanga hivyo kulingana na mambo za. Bwana asifiwe sana. Spiritual battles hizi nikakwambia hawa, huyu mama na huyu mzee, nikawaambia sasa ni kuinua. Kwa sababu hii vita si yako na si ya nyama na damu. Hii ni ya kupigana kiroho. Na nikawaambia sasa mimi nataka kuwaitishia nguvu kutoka kwa mchanga. Embu muende muniletee ile mchanga inaitana na nyinyi. Kama shida imetokana na hiyo mchanga mnafanyia huko, na zile vitu ziko kwa biashara zenu, muende muniletee na mimi nisikamate na mikono yangu. Nijue vita hii vita mahali imetoka. Unawekaga biashara hapa Kiserian, unaanza kupigwa. Biashara yako inaimbiwa na zile za watu wengine unasikianga ziko Kiserian na sijawahi imbiwa. Uwezi jiuliza ni nini inanirudishanga nyuma. Kesho uko na pesa, kesho kutwa hauna pesa. What is happening? There is a designation ilidesigniwa katika spiritual realm juu ya maisha yako, na jina yako ikawekwa hapo, na huwezi epuka. Unaitwa Muthoni. Mama yako alikuwa anaitwa Muthoni kwa sababu alikuwa anaona haya sana mbele ya watu. Nikaitwa Kinyua, nikasuia hiyo jina. Na nikasema hii jina haiwezi kuwa yangu. Nitakuwa naiandika tu jina Kinyua lakini haina nguvu, kwa sababu mimi nilikalia chini, nikaiandika kwa karatasi na namba kubwa. Hata ukiwa uko nje ya gate unaisoma kwa sababu mahali nimeiandika. Alafu nikaiweka chini, nikaikanyanga, nikaiambia mimi si mlevi. Na siwezi kuwa mkunywangi kama baba yangu ama babu yangu alikuwa anaitwa mlevi. Ati ndio niitwe jina Kinyua. Siwezi hiyo. Na kama kuna kitu ingine chochote mpaka iniachilie niende nikahubiri neno la Mungu. Wewe kaa tu. Relax, kwa sababu maisha yako ni kurelax. Spiritual battles. Huyu mama na mzee nikawaambia sasa ni kazi ya kuomba. Tukaomba 2 weeks. Siku ya tatu tumeona Mungu. Wiki ya tatu tumeona Mungu. Huyu mtoto amemaliza 4 days hajawahi anguka. We need God. Kitu ya tatu, God walks with his people. Mungu anatembea na watu yake. Even in the fiery furnace. Hata kama hii moto ilikuwa inaambiwa ongezeeni, ongezeeni hii moto ikuwe moto ya ukweli, naye wakaongezea. Wacha nikwambie, maadui yako wakati utapiga magoti hapa kwa hii madhabahu, uanze kuona vitu zingine katika roho, mnaye maadui wako saa ile wamekushikilia wakikutumbukiza kwa moto, moto inawakula. Bwana asifiwe sana. Na si wewe umesema wakuliwe. Sisi yetu tupende maadui yetu na tuwaombee Mungu awageuze. Lakini ile mishale wanatupa, wakitupa tunaisikia pande hiyo. Wakitupa na nyuma tunageuka haraka tunawashika. Yote tunavunja vunja tunatupa. Kwa sababu Yeremia 1 na mstari wa 10 tumepewa uwezo ya kufanya nini? Tumepewa uwezo ya kufanya nini? Yeah? Hebu simama hapo kwa hiyo Biblia uwasomee mstari moja tu. Yeremia 1 and verse 10. Sikiza tu uone ile nguvu unapewa. Na mimi nikitoka hapa nitakuwa nimerelease hiyo nguvu kwako. Na hii hanga itakuwa imekusikia. Ukitembea hivi hata ndimoni itakunja karibu na wewe.
Mimi ninatoka hapa nikiwa ninajua na niko na assurance. Nilikuja hapa kwa sababu ya only one assurance. God is on our side. Hakuna kitu hata dunia hii ilitumwa itakayofaulu. Bwana asifiwe sana. Yeremia 1 verse 10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Sikia. Asante sana msomaji. Amekuweka juu ya nini? Amekuweka juu ya nini? Ama watu wengine wamechoka. Tafadhali. Sunday unajua tunaweza toka kanisa saa 12 jioni. Sisi tukifungua yetu kanisa pale, tukianza kurukaruka, kitu ya kwanza tunaendaga maombi 3 hours. Ndiposa tukunje tuhubiri. Lakini naye tukifanya hiyo, tukimaliza kuimba na kuomba, ni neno la Mungu direct. Hizi vitu zingine hata sadaka tunachukuaga baada ya kumaliza. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikienda hata kanisa hiyo ya Anglican mnasemaga sijui hati haina kiroho. Kiroho anakunja siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Mimi nakuaga nimeamini kitu moja. Kama Mungu hayuko pande yetu na hakunituma kama Musa, hawezi kuwa pamoja na mimi. Lakini kama ako pamoja na mimi, lazima nifanye wonders in this world. Bwana asifiwe sana. Mimi nililetewa barua na OCPD nikaambiwa, sika kwenda ukue chaplain na tunjui inafanyangwa namna gani? Enda utengeneze na ujue vile itafanyika. Mimi naye nikaenda. Na nikaenda nikaripoti county na nikakaa huko. Nimekuambia kitu ya tatu ni God walks with his people. Ati akakuweka juu ya mataifa. Ufanye nini? Utawale hiyo mataifa. Si mwanzo Genesis 1 amekwambia utawale na akakupea utawala ndani yako. Mbona unataka kuchukua vitu zingine? Na juu ya mafalme, falme ya shetani ikikunja njia yako, igonge kama itaanguka, karibu ianguke mbele ya ngong. Sawa sawa? Na hata kama ni teke utakuwa unafanya fanya hivi kama wakimbiaji vile wanafanyanga wakifanya warm up. Fanyaga hata wewe warm up. Na usikuwe unafanya tu, na usifikirie hata kufanya hiyo warm up ni kitu ya kawaida tu. Paulo anasema hata hiyo kufanyia mwili hiyo exercises inahitajika sana na ni mzuri na ni muhimu sana kwa mwili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hizi vitu tufanye. God walks with his people even in the fire. Kitu ya nne, be a faithful witness. Bring glory to God. Nimesema nini? Watu wengi, we are not faithful. Hata tukitembea peke yake tunakuwaga tunajidanganya. Unajua ni kwa kujidanganya ni kusema nini? Kujidanganya ndio dhambi ile kubwa sana, na Mungu huzuia hata umuone. Hata ukiambiwa umkaribie, unashindwa na kumkaribia. Wacha nikwambie, wamama, sorry, hawako huku pengine, wakitembea hivi kwa barabara, lazima ajiangalie. Akifika fika na hapo mbele, sijui anasikiaga kama nguo zimepanda, anaanza kuvuta. Na hapo katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Pole, si nyinyi mko huku. Hawakuja kanisa leo. Be faithful to yourself first. Kuna mwingine ako na mume katika nyumba, akiona pesa ya mume wake na amewekelea hapo, anachukua, anaficha zingine. You are not faithful to yourself. Kwa sababu umeoleka katika ile mboma na zile vitu zote ziko katika ile mboma ni zako. Sikia, mimi kwangu kwa sababu nimefundisha watoto, mtoto yangu yule mdogo ako grade 9 anaenda grade 10 next year. Lakini nimelea watoto 14 na wote wananiitaka baba. Siku moja nilikuwa napiganga magoti ninawaambia, mimi ninahitaji tukue hivi. Hata nikiwekelea pesa hapa kwa meza inangojea mimi mpaka hata kama nitakunja next month inakaa hapa. Unless nipigiwe simu ama niseme chukueni hiyo pesa iko mahali fulani mwende mfanye nini? Hivyo. Mbimbi si ni mbimbi. Sitakwambia alifanya nini. Sasa Sasa mimi mwenyewe niko na tendency hata nikikuwa na 200 na ninaona sina kazi ya kwenda kufanya naye town, na ninakimbia mahali town kuombea mtu fulani, na wacha nimewekelea hiyo pesa hapo sababu sitaki kwenda na. So unaweza nienda kwangu kwa nyumba ukute pesa iko imewekwa huko. Lakini watoto yangu kwa sababu ya mafunzo ile nimewafundisha, wengi wametoka hii Mbuligendi wakaenda. Hakuna mtoto anaweza chukua shilingi 10 unless achukue simu anipigie simu. Ninahitaji shilingi 10 ya kwenda kununua airtime. Nipigie mama simu ama nipigie mtu mwingine simu. Na si ate watoto, ni watu waku. Naye Mungu akanisaidia katika kuombea wao na katika kufundisha wao na kuwaonyesha njia za Mungu. Wamesoma wakienda ng'ambo. Na Mungu akasaidia. Hata wale walikuwa wanaimba nilichukua nikasomesha, wote wameenda ng'ambo. Mungu amesaidia hivyo. Juzi mtu mwingine alinipigia simu, tulikuwa tunaomba na yeye mu South Africa. Akaniuliza na ile kijana tulikuwa tunaombea. Alikuwa anasomea engineering ya stima. Alienda wapi? Nikamwambia sikiza ndugu yangu, hata kama sikukupea testimony. Alimaliza akaitwa na watu ya Kenya Power. Wakati ameingia kwa Kenya Power, naye ng'ambo huko Dubai ikamuita. Akaenda kwa kampuni fulani, sasa ako kwa hiyo kampuni na amepewa kibarua. Ndugu yangu alisimama akarukaruka akasema, nilikuwa naombea kitu sijajua na hii mwangaza sijajua. Akaniambia sijawahi kuwa faithful kama vile nimeanza kukua faithful na nimeona Mungu ameanza kukunja. Kuwa faithful. Be faithful person. When you become faithful to yourself, God will become faithful to you. Even to reward you, even to do whatever you want. Sorry madam, kwa sababu nimesikia unjakunja kanisani for the last 6 ama ni 6 7 7 months. Shetani ashindwe. Si wako kushika usiende kanisani. Asante kwa sababu hata ile jambo umefanya ya kusapoti hiyo Mbuligeni. Pesa yote ni ya kanisa na inaenda kwa hii madhabahu. Wacha hii madhabahu ikutetee kuanzia siku ya leo. Itetee familia yako. Hizo vifo nimesikia zikitangazwa. Siise kutoka siku ya leo. Na hapa kanisani hii msitangaziwe vifo. Na isikuwe kuna mtu yetu alikuwa anataka kuchukuliwa na kifo. Isifike. Mahali imetoka irudi. Kazi ya shetani hapa tunaienenea siku ya leo tukiwa katika hii madhabahu. Haina kazi. Kazi yake iliisha. Mambo ya kusoma. Sababu nimemaliza kuhubiri mimi tayari. Mambo ya kusoma ni moja. Stand firm when present to compromise. Hata wakati umesukumwa kama vile Sendila kamesa kana na Abednego. Hata mtu anaitwa Nebukadnezar amechonga mchongo, watu yote wakuje wa muhudumu. Sema sio mimi. Bwana asifiwe sana. Tuko na sauti kidogo sana na sijui kanisa ama PCEA hatujafundishwa kuhubiri yangu vile ninahubiri. Unajua mimi huwa nahubiri. Sinanga sometimes sinanga heshima ya kuhubiri. Nahubiri vile neno la Mungu inakuja kwangu. Na ikunja na moto sana, ninahubiri na moto zaidi. Na ikikuja ya kufurahi ninafurahi nayo. Kwa sababu hivyo ndio kuko. Bwana asifiwe sana. Yeremia 1 nikirudi hapo na ndiposa nimalize. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Sema kazi yangu ni kung'oa leo na kubomoa. Kazi ya pili ni kubomoa leo. Nimesimama nibomoe. Saa hii ningekuwa naona watu wengine wamesimama wanasema ninang'oa. Kwa sababu sasa si kazi ya kukaa chini tena. Tumekalia hizi vitu mpaka zimetuzoea. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tunatokanga na tunatoka hata mbio. Tunatoka kanisani tukisikia neno. Tunatoka huko mbio, tunatoka tunakuja huku. Tukiwekelea hata madhabahu ndio itunenee. Tunaanza kuiambia chukua ile kitu tuko naye. Hata wengine wanatoa viatu wanawekelea hapo. Kwa sababu wacheni niambie nyinyi. Kuakisiwa moto kama hii ilikuwa imeakisiwa watu wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Na hata Danieli kutumbukizwa katika tundu la simba haikuwa kitu rahisi. Walikuwa wamalizwe. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pande yao, hawakuisha na hawataisha.
Kazi yetu ya tatu, na kuharibu. Sema na kuharibu. Kazi yote ya shetani nimekuja kuharibu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kiserian, Kiserian, sikia neno la Mungu. Hii kanisa hakuna mtu atashikwa na hii maneno ya kuharibiwa. Business yangu haitaharibiwa. Na sasa si useme. Mbona unakaa kama mimi ati ninachunga chunga hapa tu, ama unachunga chunga kuongea? Chunga, kosa kuchunga kuongea, naye shetani atasikia wewe. Bwana asifiwe sana. Watoto yangu hawataharibika. Njia zangu hazitaharibika. Mungu ulisema niendapo utanibariki, nikirudi nitabarikiwa, pesa zangu zitabarikiwa. Mwenye kuharibu sikia neno, na neno la Mungu, neno hili likumalize nguvu, hauna uwezo tena. Kitu ya pili, put on the whole armor of God. Chukua mshipi kama ile watu wa nini, wa polisi. Tunafungawa mshipi hata ukiinua suruali inafika ground floor. Sawa sawa. Belt of truth, na ndio tumekosa. Belt of, na ninataka tujifunge hiyo. Tujiambie kuanzia siku ya leo, I need the belt of truth. Ninahitaji helmet of salvation. Bwana asifiwe sana. Nani yako na kikwazo ya kupeleka neno la Mungu? Nani yako na vikwazo ya kupeleka neno la Mungu? Hakuna. Kwa hivyo nyinyi wote tumetumwa tuende tupeleke neno la Mungu. Na Yesu akasema enendeni, Mathayo 28 verse 19 na kuteremka hapo mbele. Enendeni duniani mkawafanye na mkiwasomesa, mkiwapatisa na mkiwafanyia nini? Wewe uko na kikwazo? Ama wewe si mchungaji sasa huwezi patisha mtu? Na hukutumwa hivyo. Isikia neno kitu ya tatu. Trust in God. Trust in God's presence during life's fiery trials. Trust hata wakati kuna trials. Not all trials inaletangwa na shetani. Not all. Sometimes tunajiwekea mitihani atupitangi sisi wenyewe, kwa sababu wakati bwana yako amewekelea pesa hapo kwa meza, umenyemelea kwa sababu naye anategeanga simu asikie ikilia ti, hata akiwa na sabuni na alikuwa bathroom na alikuwa anaenda kanisa, anachomoka mbio na anasahau alikuwa uchi, hata anapita watoto kwa meza. Bwana asifiwe sana. Hii hamujawahi ona na hamjawahi sikia. Mzee ameenda kuoga na amewekewa maji na mama, lakini kwa sababu simu amewacha amewekelea mahali, ikiri anategea masikio, hata kuoga anaoga akinyemelea maji ndio asikie simu kama inafanya nini. Hawako kanisani leo. Pray continually. Kitu ingine, pray continually and depend on God's strength. Wakati ninaomba, ninaenda kuambia Mungu, Mungu nisamehe, inuliwa Mungu, Mungu nipe nguvu ya kuingia katika hii maombi, na nikipiga magoti hapa nimalize 24 hours nikiwa sijaamka. Sikia, nilienda kanisa moja mahali sitasema ni wapi. Nilienda kanisa moja, nilikuwa nimealikwa na mzee fulani, akaniambia kuja siku moja Sunday ututembelee. Pole, ni saa 8:30, watu wengine wanaangalia saa. Wakati nimefika kanisani, mimi nikafanya zile vitu ninafanya na nikahubiri, nilipewa kuhubiri, nikahubiri na nikafanya nikamaliza. Mimi kwa sababu nilikuwa nimesikia moyo wangu umesusika sana, kwa sababu kuna mgonjwa niliombea Saturday nilikuwa nimeombea mgonjwa mmoja akakataa kupona, na nilikuwa nasikia uchungu zaidi moyo wangu mpaka umeenda chini. Sunday hiyo wakati ninaingia kanisani nikakutana na watu wawili wagonjwa. Sasa naye nikaambia Mungu, jana niliombea mtu na hakupona. Sasa nikiombea hao wawili, si nitakuwa naenda na aibu mpaka naenda nikiwa nimeweka mikono mfuko, ama mtu anakaa kama amenyeshewa na kadhana. Bwana asifiwe sana. Mimi naenda nikijipiga sometimes. Kwa sababu kama saa hii sijahubiria na sijaombea pikipiki, ninasikiaga uchungu kila siku. Lazima niombee pikipiki moja. Niliamua kivyangu tu.
Nikitembea mahali hivi nishike mtu mmoja wa pikipiki, nihubirie neno moja, hata kama ni dakika mbili, alafu niombee mapikipiki zote nikiwa nimejishikilia kwa hiyo pikipiki. Kwa sababu hawa watu wa pikipiki walikuwa wameitwa majina mbaya sana. Lakini mimi ninajua hilo jina lazima lifutike. Hilo jina lazima lifutike. Hata ile mnatuita siku hizi ya goons. Lazima tufutike, lazima ifutike. Kwa sababu tunasimama wema. Itisa Mungu nguvu za maombi. Sasa mimi nikaingia kanisani, nikasikia moto imekunja. Nikatoka mbio. Wale watu walikuwa wameniambia ni wagonjwa. Nikaenda nikashika mmoja, nikavuruta ndani, nikaingiza kwa kanisa. Nikakimbilia huyo mwingine nikalete, nikavuruta nikaweka kwa kanisa. Nikawaambia pigeni magoti hapa. Mnapokea saa hii. Mnapokea ama mpokei? Pokeeni na mtoke nje. Muende mkisema mumepona. Wakaenda wakiwa wamepona. Sasa pastor wa kanisa akastuka. Alistuka zaidi. Alafu sasa saa 8 nikarudishia Mungu ile kesi. Sasa nikaenda nikapiga magoti kwa hiyo kanisa. Kwa sababu sitaenda kanisa ingine, si nimekuja huku. Sasa si nishinde huku the whole day. So mimi nikapiga magoti hapa, nikaanza kulia na nikiombea na nikiambia nikishukuru Mungu kwa sababu ya yale ametenda. Nikaomba ikafika saa 5 ya usiku. Sasa mimi nasikia mtu ananigusa. Pastor ananiambia nitoke kanisani. Nashangaa niko wapi? Mimi mwenyewe ni saa 5 ya usiku. Na ilikuwa Sunday na nilikuwa saa 8. Na mpaka saa hii ni saa 5 nimepiga magoti hapo. Ninalilia Mungu, ninamwambia vitu zile zote ninapitia kwa sababu yeye ndio nafaa kupea, si mtu ya dunia hii. Pastor naye ameniamusha, ameniambia sasa toka. Mimi nataka kufunga niende nyumba. Nikamwambia sikiza. Kanisa si yako. Hii kanisa unataka kufunga, ule alikuambia ufunge. Chunga usijifunge mwenyewe. Akaniambia hapana, we toka, enda ukaombee mahali ingine. Nikachukua vitu zangu, nikachukua bagi yangu, nikachukua vitabu zangu, nikaamuka nikiwa na machungu. Wakati nilifika kwa mlango, nikageuka, nikaangalia madhabahu. Nikaiambia, we madhabahu umenikataa. Chochote imefichwa katika hiyo madhabahu itokee. Kulitoka nyoka. Mwisho ile ya madhabahu ikazunguka hivi ikafika hapa katikati, ikaniangalia, ikazunguka hivi ikaenda ikapotea. Nikatoka mbio nikasema, oh Mungu, kumbe ulikuwa unataka kuniokoa. Huko siwezi rudi tena, na sikurudi tena, na sijawahi rudi tena. Bwana asifiwe sana. Kitu ya mwisho, let your family, let your faithful life point others to Jesus. Let your faithfulness life point to others to Jesus. Point others to Jesus. Let your faithfulness point others to Jesus. Uacha kukua mlango. Na unajua Biblia katika Psalms, Daudi anasema, e marango, na anarudia tena, e marango. Nataka maisha yako kuanzia siku ya leo isikuwe marango, isababishe wengi waone Mungu. We panda mbegu tu, hata kama unaona kama wataona Mungu, we waambie neno mbili siku ya leo. Enda uhubirie wengine hata ukitoka kanisani. Kutana na mtu tu amekaa tu aindo, muite, muhubirie neno moja. Akifika pale na ukiona kama asikii neno moja, mpe 20 bob, mwambie enda ukunywe chai pale. Kuna njia nyingi za kuhubiri. Tulienda kwingine, tunakuta hamuna pesa, hamuna chakula, nyumba haina chochote. Watu wanalia, wanasema tangu juzi tunjawahi kula. Tumejaribu kutafuta hata ile miti michungu, matawi yake tupike, itoke supu tukunywe. Zile pesa tulikuwa nazo tukatumana town ile ilikuwa karibu na ngari ile ilikuwa karibu, tukasema mununue mikate, sonda, maziwa ikipatikana leteeni watu.
Alafu wale wengine waende wanunue ugali, unga ya ugali, wakunje tupike ugali, tukule kwa pamoja. Na wacheni niambie nyinyi, wakati tulihubiri huko, watu wengi waliona Mungu. Kwa sababu hatukuhubiri tu imani na hatukuhubiri tu neno la Mungu, tulihubiri mpaka na zile vitu tuko nazo. Sometimes ina require utoe jacket ama kiatu wewe mwenyewe utembee mguu, upee yule mtu hawana. Wachana na zile zilikuwa zinapeanwa huko, alafu watu wakapewa mpaka wale wana miguu. Si mtu mmoja alisema hivyo, ati walipewa mpaka wale wana miguu. Pole sana sababu ya hiyo maongeo. Kwa sababu maongeo zingine kuna kile kitu inasema. Na katika anga wakati umeahidiwa vitu kama hiyo, ate ulifanya. Sikiza, unaweza kosa siku moja hata pesa ya wewe mwenyewe kununua kiatu. Kwa sababu shetani si mjinga. Alikuwa juu mbinguni na alikuwa anataka kukalia kiti ya baba yake. Na wakati alikutwa Mungu akitoka kazi ya kuumba mwanadamu alirudi. Akamkuta shetani anataka kukalia kiti. Vita kubwa ilishuka kwa sababu aliambiwa aamuke, akakataa. Soma katika Revelation 5. Hiyo kitu utasikia hiyo story. Na wakati vita ilishuka, malaika Mikaeli alipigana vita haijawahi piganwa. Ndipo wakati walimuweza wakamshika wakamtupa duniani. Sasa shetani kazi yake ni kuinvent, na anatafuta kama simba kila mahali ni nani atakamata, ararue rarue. Sasa mioyo yetu hata wengine tumeraruliwa na hatujui na hatujijui. It is our time to come up na kuanza kujiangalia. Tukifanya zile vitu siko katika Yeremia 1, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, tuanze kuangamiza hilo shetani alipanda na ile kitu chochote ameleta katika nyumba yako. Alafu mimi mwenyewe wanadamu yangu na mwili wangu ni matata kwangu, na imekuwa a thorn in my life. Badala anione Mungu, nikikuja kanisani ninaona mrembo. Nilikuja kusikia neno la Mungu, nimekuja nikaona mrembo. Na tuko hivyo, na ni maumbile. Tunasemaga ni maumbile. Who told you ni maumbile? Si maumbile. Ni macho yako ufungangi. Ni macho yako ina adabu. Mpaka sasa siku hizi tumeona badala ya tuone mabibi wale tumeoa, tumeanza kuona watoto wale tumezaa. Badala ya tuone wale watoto ni sisi tumezaa, tupeleke shule. Sasa wanaume tumegeukia hao. Na wamama naye wamegeukia hao vijana. Those are stupid things. Zile unasikiaga dunia hii, unless Paulo anasema upige hii mwili mpaka siku ile itakumbali. Na mimi ninaona kama Hana alikuwa amepiga mwili yake. Kwa sababu hakuna siku alikuwa naomba Mungu mpaka akilia. Akimwambia na Mungu, huyo mtoto hata ukinipea siwezi enda naye kwangu nyumbani. Siwezi kumtomesa ati ndiye aende akaandikwa kazi. Nitakurudishia katika madhabahu yako, aendelee na kukuhudumia, kwa sababu sina lingine la dunia hii ninaweza fanya na wala ninaweza faulu. Simameni tuombe. Kwa sababu hii vitu tunaambiwa sasa ya mwisho, ili kujenga na kupanda. Tutajengea hapa kwa hii madhabahu na tutapanda hapa kwa hii madhabahu. Naye tukitoka nje, mtu yote ako katika kanisa hii atakuwa naomba na roho na hata mbingu wanasikizana. Na yote Mungu amenena atalitimiza kwa sababu ya wakati wake. Mimi sijui, kwa sababu madhabahu ni madhabahu. Na sijuangi ni PCEA wala ni ACK wala ni Catholic. Kwa sababu mimi nimehubiri mpaka kwa Catholic wale wanaitwa transformed. Bwana.